Okay, meneja, nadhani kwamba hii itakuwa ni story yangu ya mwisho katika story ambayo nilikuwa nimeandaa kwa ajili ya kuzungumza naye. Hii hapa ni baada ya sekeseke la Ibra, aliyekuwa mke wake Harmonize wakati huo, Sara Muitaliano akaja kaposti chapisho kwamba unadai za kwako lakini una miaka 5 mpaka sasa hivi yani kama vile anakumbushia deni lake, yani kwamba ana pesa labda,
Haja na mikataba. Sala kama anadai, haja na mikataba. Kama mikataba iko mahakamani, mbona uko mahakamani hatujue kuitwa bana, Harmonize unadai hapa na Sala. Yaani huyo Sala huyo haja na mikataba thabiti. Sawa bana, haja na vielelezo. Bana kuja kuamka shuka asubuhi. Watu wameshaamka, yeye ndo analala, si ndio bana? Kwa hiyo mimi kuhusu Sala sitaki kuongea vitu vingi. Ni mtu yani kuhusu Sala sitaki nimkosee kwa sababu ni mtu kwanza tumeshaishi naye vizuri, na katika wasichana ambao Harmonize waliopita nao hamna msichana ninayemheshimu kama Sala, kwa sababu ameshatupiga kampani, kashatusaidia vya kutosha mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo akisema hanadai, basi kuna protocol ambazo zinatakiwa zifuatwe kama kweli anadai, sio mitandaoni. Maana yake naye anataka azungumziwe kwa sababu hazungumziwi. Yes.
lakini sio mara ya kwanza hii anakuja fronti Sara, sio mara ya kwanza yani anakuja katika mitandao ya kijamii akizungumzia kuhusiana na kulipwa yeye pale Konde Gang.
Wapi? Anakuja front wapi? Kwa hiyo wewe mtu unayemdai mnalipana mtandaoni ya kijamii.
Labda maybe anakumbushia ili watu waelewe kwamba
Anakumbushia si miaka 5 amesema. Haja mahakamani, unakumbusha vipi? Njoo mahakamani upate haki yako. Unakumbusha mitandaoni baada ya kuona seke seke. Ndio maana nimekuambia Harmonize limekuwa dudu jeusi. Haya, ma ex naye ameamka huko.
kwani Sara anadai nini?
Ndio sasa wewe ndio ongeza DM yake. Mimi mwandishi top level na kuuliza swali, unadai nini? Angekujibu ili upate content.
Lakini si familia, wewe ndio kawa unajua.
Kama mimi familia mimi sijui kama tunadaiwa na Sala. Ehe. Sasa hatudai nini?
Wanasema alimpa support sana.
Wewe support?
Alimpa sana support Harmonize kipindi kile anataka kutoka.
Kwa hiyo support zake ndio toka tumlipe.
Labda kuna kitu anahitaji cha kwake.
Kama kuna karatasi zinaongea Sala kitu support tumlipe, kama H Baba anavyodai waje na ushahidi. H Baba sasa sema anadai pesa Konde Gang. Si ndio? Ana hiyo mikataba yake inaongea wapi kwamba hanadai Konde Gang? Ninavyomjua mimi alivyokuwa nanongwa, sasa ningeenda mahakamani na pesa ameshalipwa. Umesoma? Kwa hiyo tuache kuzushana vitu vya kijinga, au sio bana? Harmonize atabaki kwa Harmonize. Yes, lakini kuhusu Sala, Sala namheshimu kwa sababu tayari ameshatupiga kampani vya kutosha sana. Kwa hiyo ndio maana hata alivyokuja mtandaoni mimi nilimjibu.
Ulimjibuje?
Nikamwambia endelea kudanga dada.
Eh?
Sisi hatuwezi kuishi na wadangaji. Nimwambia endelea kudanga. Nimwambia endelea kudanga.
Meneja.
Sisi kama familia tunajua ni mtu aina gani. Tumwambia endelea kudanga. Ila wa Makonde sio watu wa kuwadangia. Tumeshashtuka, ngashtuka.
We.
We nini?
Kwa ndo maana tukapiga pendi. Eh?
Mimi nimemjibu dada endelea kudanga, dingano hapa, imeisha hiyo.
Dada shemeji.
Yeah? Kwangu mimi sasa hivi dada X. Na X arudiwe. Ukirudia X umeisha.
Mbona huko tumerudi? Mbona tumerudi huko?
Eh?
Mbona huko tumerudi?
Sasa mzungu huyu si black mwenzetu. Tunaweza tukajua amepita wapi, ametoka wapi. Mzungu akipanda ndege kaenda Italy utajua ameenda kudangia wapi. Sasa kaja anaweza kuchukua ndege kaenda kudanga Italy.
Lakini katuheshimisha.
Nani?
Yule.
Na akatuheshimisha, ndio maana nimekwambiaje, sitaki nimzungumzie kwenye engo mbaya. Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namrespect sana. Na ndio mwanamke ambaye tumempeleka hadi nyumbani, hadi wazee wanamjua, mila na desturi, mashetani na majini pamoja na machifu wanamfahamu. Kwa hiyo kwenye engo ya sasa sitaki nimzungumzie vibaya. Yeye namuonya kitu kimoja tu. Kama anadai haja mahakamani.
Eti demu wake tufanye anampiga chula teke.
Nani?
Demu wake anampiga chula teke. Si ndio huyu? Alikuwa anampiga chula teke.
Mimi sitaki chura teke nani, chura teke nani, ila Sala anatakiwa haja mahakamani. Haja mahakamani pale. Mahakama kuu inaitwaje?
Kisutu.
Ehe, bana Harmonize namdai miaka 5. Hajaniingizia hata milioni.
Kapiga kamwaga vibunda lakini pale.
Nimekuja kudai hela yangu. Amemwaga vibunda si kwa penzi. Sasa mimi kama mpenzi wangu ananipenda asinipe hela. Kwa hiyo zile pesa unazonipa zile nikikupiga chini unakuja kudai, si ndio? Na mimi wakati ninapokupelekea moto utanilipa? Mimi ninavyokuhudumia, ninavyokutunza, ninavyokufanya Watanzania wote wakufahamu. Utanilipa? Sala alikuwa anamjua nani? Wewe ulikuwa unamjua Sala?
Unajua baada ya kuwa na Harmonize.
Sasa je? Kwa hiyo Sala basi anatakiwa hatulipe sisi, sababu tuna mengi tumemfanyia. Na dunia imemjua kwa sababu ya Harmonize. Je, na sisi hatulipe jinsi ya kumbrand? Sala hadai kitu chochote kwa the gang.
Wewe unadhani kwa nini anakuja kila mara?
Wapi?
Anakuja kila mara, anakuja front anazungumza bwana
Sasa mitandaoni si hata kuku unaweza ukampost ukapeleka fresh. Mimi mtandaoni mtu, yani mimi mtandaoni, kwani wewe mtandaoni unajua kutokana na matusi? Ukiposti tu.
lakini katika hili sio tusi manager.
Maana yake ni kwamba huo ni mfano hai. Yaani mimi nikienda kwenye IG yangu mtu akitukana nimjibu.
Ah.
Sio kila jibu unapaswa kujibu.
Aliyekutukana ndo fansi huyo. Manake imemuingia sindano.
Kwamba Sarah anamkumbuka Harmonize.
Ndio maana sasa anakumbuka naniu? Naniu? Mambo yake Makonde, sawa sio? Oh, wewe unajua Makonde vizuri anavyosimamia show vizuri. Sasa anakutana na wabaridi wenzake huko. Joto joto ile alipata tena la Kimakonde. Tunajua wazungu watu wa baridi, eh? Wanakutana watu wa baridi mpaka wanawasha moto ndani ndio upata joto.
Kwa hiyo kuja huku kumbe anataka yani
Anataka show, sasa naona sasa hivi Harmonize iko single. Harmonize iko single sasa hivi. Ndio analialia kwa Kajala. Sasa naye kidogo anaweza akaja akaonekana, kumbe naye sogea hapo kidogo.
meneja boss analia kwa Kajala.
Eh?
Boss analia kwa Kajala.
Nini?
Unasema boss analia kwa Kajala?
Tajiri wangu sana nataka kumrudisha Kajala.
Ndio analialia.
Analialia eh.
Akisikia hii
Na sasa akisikia inakuwaje? Kwani alilia kweli?
namtumia.
Mtumie, si tunaona mitandaoni mwenyewe anapiga anatia huruma au? Na sisi tufanyeje? Na sisi tuko naye sawa, na sisi ndo tunamtilia huruma, ndio maana tunaongea vizuri. Wewe umeona Baba Levo nani Kajala sasa hivi tunamwongelea vibaya? Maana tunaheshimu, labda kuna vitu viko hapa. Kija kwa bomoa hapa mwisho wa siku kaambiwa tumuombe samani.
Afu mbele safari ya muda mrefu tulicelebrate kwa mara moja tu ile.
Ipi?
Ile siku zile ya bibi na babu. Ile kwa mara moja tu ile.
Mara moja kwa nini?
Yaani tulicelebrate kwa sababu ya mjukuu tu.
Na sisi tuna celebrate kila siku.
Ha?
Giza likiingia tu. Tunakula bata kama kawaida yetu. Tunamgeuza huku na huku, atusumbue chambo ya kwetu sisi, samaki kwetu sisi, atusumbue yule. Kajala wa kwetu atabaki kuwa wa kwetu. Full stop.
Hala.
Hala. Kwa hiyo ukija kwenye hoja mimi nipange, mimi ninanukuu vitu ambavyo vya nyuma kabisa tulivyofanywa sisi. Kwa hiyo ugomvi wa Ibra, si ndio bana, wala hauna ukubwa kusema kama ugomvi wa Diamond na Harmonize. Si ndio? B moja uondoke. Imeisha hiyo. Tunaenda kufanya sisi BASATA. Tumewatukana. Kama ingekuwa Ibra ameshatoa B moja, si ndio bana, alafu tunashindwa kumpa hatimiliki zake, si ndio bana, bado tunamzungusha, bado platform zake tunazo sisi, bado YouTube yake tunayo sisi, bado kila kitu tunacho sisi. Hapo sawa. Si ndio?
Ngeenda.
Tungeenda na mwanasheria angeenda. Lakini Ibra tunamdai sisi. Alafu nyinyi mnatuita sisi. Yaani sisi ndio tunaodai. Alafu mnatuita. Kwa nini msimuite Ibra na mwanasheria wake? Inakuja clean top level. Sisi ndio tunadai. Si ndio? Hatujamtukana dogo, hatujamdhalilisha na hatujampeleka mahakamani. Zaidi ya yeye ndo anatudhalilisha sisi, si ndio? Kwa hiyo sisi ndio tutakuwa tumshtaki nani? Ibra. Sasa sisi kama hatujatia huruma sehemu yoyote, tumeshikilia tu B moja. Baada ya hapo tunamwagikana. Kuna kesi hapo top level. Hiyo basi sasa tunaenda kuzungumza nini? Kwa sababu pale tunaenda kupiga story sasa. Sio hela. Kama tunaenda pale kupewa mlungula, ibidi asubuhi tuko pale. Tunafika pale, chetu hichi, tunasaini mikataba, tunavunja mikataba, kila mmoja anaingilia njia yake, kushoto kulia. Lakini bado mikataba watu hawajakaa chini. Wanasheria hawajakaa chini. Management zote ziko kimya. Wanasheria wako kimya. Ibra peke yake ndo anaongea. Basi hata sisi tukafanya nini? Sio kwa ubaya, tukafanya kitu gani? Kuna hengo za sisi kwenda BASATA. Kwa sababu sisi ndo tunaodai.
Atakutuma mwakilishi meneja. Atakutuma mwakilishi.
Yaani yule mwakilishi akafanya kitu gani?
Akasikilize tu wito.
Akasikiliza nini sasa wakati sisi tuna wanasheria wetu na kesi iko ofisini kwetu sisi? Yaani ile kesi sio ya mahakamani, sio ya polisi, sio ya BASATA, wala sio ya wanajeshi, wala sio kesi ya sehemu ya aina yoyote.
Nimeanza kuelewa kwamba
Tulivyokaa na Ibra tulikaa ofisini. Wanasheria wake na management yake. Sawa bana? Na Ibra tulivyokaa naye ofisini manake tulimtoa, hamna mtu anayemfahamu. Alikuja kuomba kazi Konde Gang. Tukampa kazi, tukampa mikataba, tukampa misingi yetu. Tukampa hapa hatutaki, hapa tunahitaji, hapa tunaondoka, hapa hatutaki. Si ndio? Sasa hii kesi ya BASATA kesi ipi?
baada nyinyi kushindwana wenyewe wawili.
Sisi hatujashindwana. Sisi hatujashindwana, kushindwana labda yeye Ibra ndo ameshindwa. Sisi ni hela tu. Akishatupa pesa aende kokote kule. Wala hamna kesi blaza. Iko hivyo.